Mzee, unataka nini? Kwani umeguzaguza pale? Umekuwa, si unaona kuna bela hapo? Siku hizi kuna corona, hebu songa mbele, sitaki corona yako. Alafu usiniombe ombe, unataka nini? Sema haraka. Maombi mingi sitaki.
Oh, let me tell you something. Do I look like Corona? Let me tell you something. I am the landlord of this plot. And the caretaker told you very well to pay at the bank and bring the bank slip. Can I get the bank slip?
Hebu na hiyo Kiingereza yako hujakuja hapa interview. Unajua mzee wangu amenijengea hiyo nyumba. Ile Amerikis badana.
Dear Marquis, a Marquis, mimi hata uruke juu. Whether you jump up and down, I cannot kiss you. Give me the bank slip. Hey.
Unataka kuniiba na hiyo Kiingereza yako mingi, najua watu wanaongea Kiingereza.
Oh.
Wezi kabisa. Hebu toka kwa nyumba yangu before nikuitie polisi.
Oh, sisi tajua, we will know between me and you who is a thief. I am calling the police right now.
Allah, hapana, usicall police. Unajua mzee yangu ameenda kukula miraa. Si unajua miraa ni nini? Ameenda kukula miraa. Wacha nimuite yeye, anakuja saa hizi.
And you make sure you do that very fast before I call the police.
Haya haya. Ah, hata nimesahau kufunga nyumbani. Unajua sijui kifunguo yangu nimeweka na kufuli. Si unisaidie yako? Unajua siku hizi hakuna mtu wa kuamini. Kila mtu ni mtu, watu ni wabaya kabisa, wanakuibia. Kwani hii kufuli yako ni ya zamani haifanyi kazi?
Look at these people. And they can't even imagine that they're living on somebody's house. A house that was built on a loan. Look at them. Hmm? You people will know that every property has an owner. Hmm? Every property has an owner. These small jokes will stop. These small jokes will end. Mm.
Ngia, ngia, ngia. Nani huyo anasema ati anataka rent?
Huyu mzee amekaa
Kwani hajui serikali imesema nani huyo anajaribu mimi hapa?
huyu
Na ananijaribu kama nani? Mzee unanijaribu kwa nini? Eh, mna machifu mingi kwa sura. Kwa habari yako?
I am fine. Are you the owner of this woman?
Mzee, wani ilikani kama kuna kumale kijibagarte?
Ati Meleki Chibagarte. Meleki Chibagarte ni kusema nini?
Odayga isla weeya.
Wa islawain.
Waislawe. Mimi I am a linguist. Hamwezi kunitusi na lugha ingine yoyote in this world. I speak all the languages of the world. Hapana tisa mimi.
Mzee, hii kisungu yako unafikiri utanitisha nayo? Wewe unajua nikianza kuongea utakuwa bubu. Whatever which is wrong in you, what is it? Go out, leave me alone. Yes, sit down or go out, leave. Which is it? Shut up.
Shut up.
Wewe najua kweli ile kitu wewe nasema. Do you really know what you are speaking about? You are only speaking a collection of English language that do not make any sense.
Ndugu, hata hapo sijajielewa. Umeelewa kitu?
Sijaelewa lakini yeye ni bubu asikii.
Huwezi elewa. Anyway, mzee, wachana kisungu hapo, ulikuwa unataka aje?
Sekeleza. Mimi kile mimi nataka, what I want from you is a bank slip for the rent and deposit. Si nyinyi mlizungumza na caretaker na ukaambiwa mtu nalipa deposit na rent na nyinyi akaenda kwa bank. Let a bank slip.
Mzee. Mwini
Kwanza, si umesema umenijengea hii nyumba? Maha.
ngoja bebe kidogo, acha namalizana naye saa tu. Ngoja. Mzee, sikiliza. Wacheni kujipendekeza ati sijui landlord sijui nini. Sikiliza, kwani wewe hujakuwa na habari yoyote ya kwa kile mtu naongelea anasema serikali imesema miezi 3 hakuna kulipa rent.
Tatu.
Na wewe unajua sisi tumetoka wapi?
Nyinyi natoka wapi?
Sisi tumehama kutoka Korogocho tukasema miezi 3 hii iko free, serikali imesema wacha tuishi kama starehe.
Starehe, lala starehe.
Tuishi talala starehe kama wadosi. Baada ya miezi 3 taisha, sisi tarudi wetu tatafuta mtu taliba.
Let me tell you something. If you came from Korogocho, you are going back to Korogocho.
Ha?
If you came from Korogocho, you are going back to Korogocho. Because what you are talking about is rumor. You are part of the rumor mongering. Mimi kama landlord, mimi ni part ya ile committee inazungumza ya kwa njia ile sisi tasaidia nayo watu. So wewe hawezi kutisha mimi. Hakuna mahali serikali imesema ati watu taishi free ndani ya nyumba ya watu. There is nowhere. The government has talked about that.
Wewe mzee. Mzee. Mzee, tafadhali.
Usinijaribu. Usinijaribu, hebu kwanza ufanye hivi kabla nikasirike, hebu toka kwangu.
Bah.
Toka ama niite polisi.
Hey, wewe naongea habari ya polisi. Wacha mimi namwambia wewe. Mimi ndio officer in charge of police division hapa. Sasa wewe naenda kustaki mimi wapi? And let me tell you something. Mimi I dine with people like Prime Minister Raila Odinga. I dine with His Excellency President Uhuru Kenyatta. Wewe hapa naweza tisa mimi.
Wewe una
Ajui tunadai na nani?
ajue tunadai na nani? Wewe unajua tunadai na nani? Tunadai na mtu kama Honorable Aden Duale. Tunadai na mtu kama Ukur Yatani. Kwanza tuko kwa pesa. Tukisema hatuwabei, hatuwabei. Wewe unajua sana sisi kuna wengine wengi omukitarogele, yani wako wengi umefuatana, usitujaribu.
Inakuja.
Na kwanza please. Toka. Toka uende.
Aya, nipatie kifungu yangu.
Patia yeye kwanza unafanya nini na kifungo yake? Patia yeye kifungo yake.
Shika kifungua hata umezeeka kama yeye.
Chukua kifungo yako. Exactly. Mute, hebu toka.
Bah.
Yeah, okay. Okay.
Ehe.
Sawa.
Oge toka na kisungu yako mingi natusumbua hapa. Twende tugo, twende kwa chumba wajana na tusumbua sumbua hapa.
Tugo, tugo.
Si uingie. Sasa hii ni nini? Kwani unafunga si ufungue chumba?
Huyu mzee kufuli ni yake, amechukua kifunguo yake.
Unataka kusema ni wewe ndio umefunga? Alafu ukambea kifunguo. Mimi nafikiri nyinyi mnachuana na hii mzee.
Hapana, unajua nimekosa yetu, so nimempa, amenisaidia na yake nifunge.
Uko na keke mzee si boyfriend yako?
Wacha kusema hivyo.
Toka toka, fuata yeye, tafuta kifunguo, tafuta hiyo kifunguo, wacha kunikasirisha. Tafuta hiyo kifunguo. Sasa mimi tato shida mejiletea. Ya gufa na uchinga. Acha nitafute vile tasaidiega. Acha nipigie hata Duale. Halo mheshimiwa, salamu alaikum. Mheshimiwa, niko na shida kidogo. Uko wapi? Ati umejiself quarantine. Huwezi toka. Wacha basi ning'ang'ane tu na shida yangu mheshimiwa. Haya, asante. Ni bibi ngine mchinga niko naye baba. Landlord. Landlord, landlord.